Harmonize ipo mfupi sana. Harmonize ipo mfupi sana. Ile Kajala ni mwanamke ambaye yuko tall, ni mwanamke ambaye yuko na bisusu kubwa.
Watu wa Mbeya jamani. Wewe utakuja kufa na umbea. Mimi naitwa Lei wa Harmonize ya naangalia Mpalla Updates.
Bana, kwa mujibu wa data na kwa mujibu wa maelezo ya mwanamuziki Diamond Platnumz, anakuambia yeye amewazidi hela wanamuziki wengi sana hata huko Nigeria, sio hapa tu Tanzania.
Mm. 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 Mm.
Na akasema kwa hapa Tanzania hakuna msanii yote ambaye anamfikia kuwa na hela nyingi.
Mm.
Akasema hata huko Nigeria yeye ana hela nyingi.
Kuna wasanii wengi anawapiga bao kifedha.
Anawakopesha. Sasa bwana, msanii ambaye anamiliki AKA ya Panya, Konde Boy Makonde kutoka Ukondeni huko, anayemiliki pia record label ya Konde Gang,
Konde Boy. Mm. Mm. Baba Paula.
Baba Paula, baba mlezi, baba mkwe wa Rayvanny, ameamua kumjibu Diamond Platnumz kwa kusema kwamba wewe hela hauna, mimi nina hela.
Mm. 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 Mm.
Wewe si unaongea kwa maneno kila siku kwamba utanunua ndege private jet, mimi nishaagiza,
Mm. Wewe si unasema kwa maneno tangu mwaka jana?
sio tangu mwaka jana, toka mwaka 2018, saizi ni miaka mitatu imepita. Anasema tutanunua private jet.
Mm. Private jet, private jet.
Bwana, mbona hujanunua? Unajua kulikuwa na corona, sasa ndege ingeota nyasi tu.
Sijui nini na nini, ingeota nyasi.
Sasa Makonde
Kwa hiyo niulize swali, kwa hiyo walio na ndege kipindi cha corona wauze kwamba zitaota nyasi?
sijui sababu tu. Sasa bwana Konde amefunguka kwa kusema kwamba ikiwa wewe unaongea kimaneno maneno, nafanya vitendo, nanunua ndege.
Mimi nafanya kwa vitendo.
Sasa bwana
Jeshi anatuogopesha.
jeshi private jet amesema atanunua. Sasa bwana, mimi nilichokuitia hapa tujadili Harmonize vyanzo vyake vya mapato, je, vinamruhusu kuweza kuingiza fedha hadi kuweza kununua private jet?
Mm.
Unaweza ukalichambua ili mbea mwenzangu, uchambue kiprofessional kwa jinsi ambavyo unaona Harmonize.
Ki professional. Kwa kununua private jet mimi nahisi ni jambo ambalo linawezekana.
Ndio.
Ukiangalia show zake, zile platform mbalimbali ambazo anaingizia pesa, iTunes, sijui nini, Maki, sijui Apple Music, Spotify, Audiomack, Boomplay, kuna Mdundo, kuna YouTube, umeelewa?
Ndio. Apple Music, Spotify sasa hivi imekuja Tanzania pia. Audiomack, Boomplay, kuna mdundo huko YouTube sasa.
Ukiangalia hivi vyanzo vyote na ukubwa wa Harmonize aliyokuwepo saizi, kununua private jet ni jambo ambalo linawezekana, lakini nawaza sehemu moja kwamba anaweza kanunua alafu akaacha pengo kubwa sana kwenye akaunti yake.
Okay, yani ikabaki gap kubwa sana.
Kwenye akaunti inaweza ikawa imebaki inaelea elea hivi.
Okay. Kwa hiyo uwezo wa kununua ndege private jet hata bilioni 2, bilioni 5 anao, lakini sasa akitoa hiyo hela itabaki pengo kubwa sana kwenye akaunti yake.
Mm. Anao. Mm. Mm. Kwa sababu kama ameweza kulipa milioni 500.
Yeah. Alipa milioni 500 hela.
Mm.
Kwake akasema ni hela ndogo sana hiyo.
Kama ameweza kulipa milioni 500, tafsiri yake ni kwamba ni mtu ambaye huenda anakaa na hata kwenye akaunti zinacheza hata bilioni 5, 6, 7, 8, 10. Mm.
Na toka Harmonize atoke pia kuna record label ya WCB kidogo amepata endorsement. Ni brand ambassador wa CRDB, Sayona Twist na kuna sijara fulani zinaitwa aje zile Master sijui.
Mm. Sayona. Mm. Master.
Yeah, ni brand ambassador. Kwa hiyo unaona kwamba ana endorsement ambazo zinamuingizia pesa.
Na hizo zote ni source ambazo anapata mkwanja, lakini bado hapo hujajumlisha shows nini.
Shows na madili mengine madogo madogo ambayo anayapata.
Mabadili mengine madogo madogo.
Sasa kuna ulazima kwani wote wa Harmonize kumvimbishia kifua Diamond Platnumz kwa kununua ndege?
Mm.
Kuna ulazima wote?
Mimi nadhani kama umechunguza vizuri, sasa hivi kumekuwa na vuta ni kuvute.
Yeah.
Kwa hiyo chochote kinachofanyika ni kwa sababu tu ya kutunishiana misuli, kuonyeshana kwamba mimi naweza nikafanya hiki, mimi naweza nikafanya.
Misuli, yeah. Ndio.
Wewe unafanya hicho, mimi naweza nikafanya hiki zaidi ya hicho.
Fanya hiki.
Umeelewa? Kwa hiyo saizi kinachotokea ni swala la kutunishiana misuli baina ya mwanamuziki Diamond.
Ndio. Pamoja na Harmonize. Kwa hiyo hakuna ulazima wote wa Harmonize kununua ndege kwa sababu pia sasa umezungumza hapa kwamba kwenye akaunti yake itabaki gap kubwa sana. Lakini kama anataka kumtunishia misuli mwanamuziki Diamond Platnumz anaweza akafanya hivyo.
Mm.
Lakini mimi nikitazama kwa jicho lingine naona hii hapa itakuwa ni nzuri zaidi kwa Harmonize akinunua ndege.
Mm. Mm. Mhm.
Pia serikali itatambua kwamba sasa wasanii wanaingiza pesa kubwa sana.
Mm. Ndio.
Sasa wawekewe katika mfumo ambao watakuwa wanachangia katika pato la taifa.
Mm.
Pengine sasa serikali ianze kuwajali kwa kuwawekea system nzuri ili waweze kuingiza pesa kwa kutumia kazi zao. Nafahamu wasanii siku zote wamekuwa wakilalamika kwamba kuna baadhi ya makampuni yamekuwa wakitumia kama ringtone za nyimbo zao, yamekuwa akitoa pesa ndogo, yamekuwa akiwanyonya. Pia wamekuwa wakilalamika kwamba serikali haiweki system nzuri kwa ajili ya wao kufanya kazi nzuri. Ukiangalia huku mtaani watu wamekuwa wakiuza CD za nyimbo zao, yani wana ban CD nyimbo zao pamoja na video zinachukuliwa katika mfumo ambao hawapati hizo pesa.
Ndio. Ndio.
Yani kumekuwa na mnyororo mrefu ambao watu wanaingiza pesa kupitia kazi zao na wao hawapati pesa ile kiuhakika zaidi. Pengine kwa Harmonize akinunua ndege, pengine ataishtua serikali kwamba mtu binafsi ambaye ni msanii ameweza kununua private jet na kazi yake kubwa ni mziki. Sasa pengine tukiwawekea katika system nzuri, wakiwa wanapata pesa vizuri na sisi tukiwa tunachukua kodi kupitia wao, hii inaweza kawa jambo zuri zaidi. Una lipi la kuongea hapa? Serikali ifanye vipi ili kuhakikisha kwamba wasanii sasa wanawekewa mazingira mazuri waweze kuchangia pato la taifa?
Mimi hapo kwanza, kabla ya huko kote hujafika, nina mtazamo wangu juu ya swala la Harmonize kununua private jet.
Ndio.
Harmonize ndio kwa sasa ni msanii mkubwa.
Yeah.
Ni msanii mkubwa na amefikia hatua anamtunishia misuli Diamond.
Diamond.
Sasa
Mtoto wa Nyange, tukisema Diamond mtoto wa Nyange.
mtoto wa Nyange. Sasa kitu ambacho mimi nilikuwa nakifikiria, bado anahitaji kuwekeza vya kutosha katika mziki wake ili kuhakikisha anatanua wigo zaidi ya hapa.
Ndio. Sawa sawa.
Kitendo cha kununua ndege binafsi kitamzofisha,
Ndio. Kwa nini?
kwa sababu ndege bwana, private jet ni gharama kubwa sana.
Pia ikiruka inahitaji
Hata uendeshaji wake ikiruka na nini,
uajiri pilot, vitu kama hivyo.
uajiri pilot na nini, service zake inaweza ikampasua kichwa.
Yeah. Yeah.
Kwa mimi nilikuwa nafikiria hiyo pesa ambayo yeye anaifikiria kuiwekeza katika private jet, kwa nini pesa hiyo asiichukue na kuiwekeza katika mziki wake? Maana yake nini? Kufanya promotion mbalimbali. Lakini pia kumbuka huyu Diamond, wakati ambapo yeye anafikiria na kuwaza kununua private jet, tayari ameshakuwa na source ya income tofauti tofauti kubwa sana.
Ndio. Kubwa sana ya kuna radio, TV, record label, nyumba, mahoteli, yeah.
Kuna radio, kuna TV, kuna record label, nyumba, kuna ile Zoom product, Zoom extra, kuna vitu kibao vinamuingizia pesa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa mimi mawazo yangu nilikuwa nafikiria Harmonize ajikite katika uwekezaji ambao
Na akijikita katika uwekezaji pia atatengeneza opportunities za vijana kupata ajira. Hili ni jambo zuri zaidi.
ndio, lakini atakuwa anakuza uchumi wake. Kitendo cha kukuza uchumi wake, atakuwa ana uwezo na yeye wa kufanya mambo makubwa kama ambayo Diamond anayafanya, kwa sababu tukumbuke Diamond ana uwezo wa kufanya vitu vingi na vikubwa na kumshirikisha msanii yoyote yule, ni kwa sababu ana kipato kizuri na kipato cha kutosha.
Ndio, ndio. Yeah. Kikubwa, yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo Harmonize mimi namshauri kama atatusikiliza au atasikiliza chaneli yetu, ni kwamba badala ya kununua private jet atumie fedha hizo za private jet kuhakikisha anajifanyia promotion, kwa sababu bado tunatamani kumuona Harmonize akifanya vizuri nchi za Afrika Magharibi.
Ah. Ndio, ndio.
Bado tunatamani kumuona Harmonize akifanya vizuri nchi za Ulaya, umeelewa, nchi za bara la Amerika.
Aweze kutoka kabisa bara la Afrika, asikike mbali zaidi, hiyo ni worldwide.
Sasa kuwa worldwide manake nini? Manake ni kwamba lazima uwekeze. Kama unavyomwona Diamond anafanya promo kubwa sana, kazi zake zinafika mbali.
Yeah. Kubwa sana, kazi zake zinafika mbali.
Kufika mbali sio kwa sababu una connection tu, ni kwa sababu pia una fedha ya kuwekeza kufanya promotion.
Yeah. Umewekeza pesa.
Kwa Harmonize, ushauri wangu mimi, kabla ya kununua private jet, atafakari, afikirie kuwekeza katika mziki wake, afikirie kuwekeza namna ya kufanya ili mziki wake ukue kuliko private jet ambayo itamletea hasara.
Okay. Okay, na kwa upande wangu mimi pengine ningependa kumshauri Harmonize kwamba pengine aahirishe kununua private jet kwa ajili ya kutunishana misuli na Diamond, bali awekeze katika kufungua miradi ili vijana wengine ambao wamekuwa wakimshabikia na wamekuwa wakipenda mziki wake pia awape opportunity ya kuweza kupata ajira, kwa sababu sasa tuko katika uchumi wa kati, kwa kila kijana lazima apate ajira. Kwa hiyo sisi tunamshauri hivyo Harmonize.
Ndio.
Wewe umekuwa na maoni gani? Lipi unataka kumshauri Harmonize? Shuka kwenye comment section, drop comment yako, lakini usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine, sisi tuna sign out. Chao.